بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله أحمده تعالى حمد الحامدين، وأشكره سبحانه شكر الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، آتاه الله جوامع الكلم فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه، واعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى يقول: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni enyi waja wa Allah kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala, msimsahau, mshukuruni wala msimkufuru, mcheni Allah katika siri na katika dhahir. Najueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbuka, kumbusha, kwa kuwa hakika ya ukumbusho unawafaa wale wenye kukumbuka. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao wanakumbushwa wakakumbuka. Na hakika mimi leo nimepanda katika membari hii kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu na kuihusia nafsi yangu kushikamana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa maneno yake aliyowapa mawaidha miongoni mwa masahaba wake, ambayo yametufikia na sisi na ambayo ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu, katika maisha ya kila mtu na kila wakati na kila zama. Hadithi hii inamfaa kila mtu na inamfaa kila mtu aishikilie kweli kweli, ili apate kuokoka katika maisha yake ya dunia na vile vile apate kuokoka katika maisha yake ya akhira. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ightanim khamsan qabla khamsin, yapatize na yatumie vizuri mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Shababaka qabla haramik, utumie vizuri ujana wako kabla hujapatwa na uzee. Hii ni message Mtume sallallahu alayhi wasallam anaipeleka moja kwa moja kwa vijana, na kwa hakika umri wa ujana ndio umri ambao ni umri wa ata, ndio umri wa kujitoa, ndio umri wenye faida. Ukiukosa kuutumia umri wa ujana, basi yaliyobaki ni majuto. Na mambo haya, maneno haya wameyajua maadui wa Uislamu na wanayatumia vizuri sana. Ndio maana tunawaona sasa hivi vijana wetu wamo katika mabaraza, hawafanyi kazi, hawashughuliki, kwa sababu wameshatumiwa, wameshaelekezwa kule ambako wale maadui wanakutaka, na wamejisahau kuutumia vizuri umri wao katika kufanya kazi na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni manufaa kwao Na manufaa kwa umma wao wa Kiislamu na kwa jamii zao. Kwa hiyo maadui wa Waislamu wanawatumia vijana kuziharibu jamii, kuiharibu hasa jamii za Kiislamu na kuuharibu umma, kwa sababu wanajua kwamba kilichouinua umma wa Uislamu ni vijana. Tukisoma katika sira tunawaona vijana katika masahaba namna gani walivyokuwa wanautumia ujana wao. Kwa hivyo maadui wa Waislamu wanajua kwamba ikiwa vijana wa Kiislamu wataamka na wakafanya kama vile unavyotaka Uislamu, basi hakuna adui ambaye atafanikiwa kuuharibu Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuletea message hii kuifikisha kwa vijana moja kwa moja. Anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jambo la kwanza kabisa, shababaka qabla haramik, ujana wako utumie vizuri na uupatize kabla ya uzee. Na jambo la pili anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sihhataka qabla saqamik, utumie vizuri afya yako, siha yako kabla ya maradhi hayajakupata. Ukiwa una afya, basi hakikisha unatumia vizuri afya yako, ipatize afya yako kabla hayajakujia maradhi, kwa sababu maradhi vile vile hayana ahadi, ni wakati wowote. Wanasema watu wenye hikma, as-sihhatu tajun ala ruusi al-asiha, siha au afya ni taji, lakini liko juu ya kichwa cha wale watu wenye ile afya. Kwa hivyo wao wenye wao wanakuwa hawajui thamani yake. Yani kitu kikiwa kipo kichwani, yani kofia yako iliyoko kichwani sasa hivi unaweza kuulizwa ni rangi gani, ukawa mpaka unajiuliza kwamba, kwa sababu si kitu hukioni moja kwa moja. Kwa hivyo afya yake mtu iko juu yake, ni kama vile taji, lakini analibeba juu ya kichwa chake. Kwa hivyo halioni haraka haraka, haoni ile thamani yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kutuambia kwamba siha na afya ni kitu cha kukipatiza. Huwezi kujua ni wakati gani kitaondoka, na ukikikosa huwezi kujua vile vile ni wakati gani kitarudi. Ni watu wangapi wanapatwa na maradhi hawaponi tena maradhi yanayowapata. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia na kutupa mawaidha kwamba tuzitumie afya zetu kabla ya kupatwa na maradhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nazo kama hawazijui kuwa ni neema. As-sihhatu wal faragha, kuwa na siha, kuwa mtu yumo katika afya, ana nguvu, hana maradhi, lakini vile vile kuwa na faragha, maana yake hakuna kinachomshughulisha, ana wakati wa kuutumia wa kuamua afanye nini. Haya mambo watu wengi hawajui kuwa ni neema, wanaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha katika hadithi hii kwamba siha ni jambo muhimu sana la kulitumia tena kwa wakati wake. Lakini jambo la tatu anatukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia ghinaka qabla faqrik, utumie vizuri utajiri wako kabla ya kupatwa na ufakiri. Ni wangapi ambao wanalala matajiri wanaamka maskini? Sasa hivi kuna ibada ya hija, Waislamu wanatakiwa ambao wana uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini inawezekana kuna Waislamu wanao uwezo wa kimali, lakini yani wana uwezo wa kimali, wana uwezo wa afya, wana siha, lakini bado hawajazinduka, wanaona basi watakwenda mwakani. Wama yudrik, kitu gani kinakujulisha kwamba utakuwa hai mwakani? Kitu gani kinakupa moyo na kukudhamini kwamba utakuwa na utajiri au utakuwa na mali ulionayo leo, kesho, mwakani?
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwamba utajiri nao ni jambo la kulipatiza. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa mali basi itumie vizuri, tena kwa wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine aliwauliza siku moja masahaba kwamba ipi katika mali mtu alizonazo anaipenda zaidi, hali anapenda mali ya warithi wake au anapenda mali yake mwenyewe? Hili suala ni suala jawabu yake ni rahisi sana kuijibu, lakini baada ya jawabu matokeo yake ni magumu sana kuyabeba. Yaani bila shaka kila mtu anapenda mali yake, hapendi mali ya warithi wake. Lakini mali yako unaijua ni ipi? Mali yako unaijua ni ipi? Mali yako ni ile ambayo umeitumia ukaimaliza, au ile ambayo umeitanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yako sio iliyoko store, mali yako sio ambayo uko ndani ya mfuko wako, ndani ya mfuko wako. Mali yako ni ile ambayo tayari umeshaitanguliza kwa ajili ya Allah, ima umetoa sadaka, umefanya sadaqatun jaria, hiyo ndiyo mali yako. Au mali yako ni ile ambayo umeitumia kwa kula na kunywa, hiyo ndiyo mali yako. Lakini mali iliyoko store sio mali yako. Mali iliyoko benki sio mali yako. Watu wengine wanakuwa wanajitapa na kujigamba kwamba katika benki account yake ina pesa nyingi sana, lakini hiyo si mali yako, kwa sababu huna dhamana ya kuishi hata sekunde moja katika ulimwengu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kutuambia kwamba utajiri ni katika mambo ambayo ni muhimu sana kwa Muislamu kuyatumia kabla hajapatwa na ufakiri ambao hana dhamana nao ni wakati gani utakuja. Lakini jambo la nne anatukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni muhimu sana kulitumia kwa wakati, faraghaka qabla shughlik, ni wakati wako wa faragha, jambo ambalo katika ulimwengu wetu sasa faragha imekuwa badala ya kuwa ni neema imekuwa ni nakama kwa watu. Watu wengi kuwa na simu na kupata internet na nini, haya mambo imekuwa ni adhabu kubwa kwa watu, ni nakama badala ya kuwa ni neema. Maana yake watu kuitumia faragha katika mambo ya kheri ambayo watamletea manufaa katika maisha yake ya dunia na akhera yake, lakini inakuwa faragha inatumika vibaya, inatumika vibaya. Na haya ni mambo ambayo ni msiba katika misiba ambayo kila mtu atakuja kujutia kama hakuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitumia faragha yake kwa mambo ya manufaa kabla hajapatwa na shughuli. Ibadallah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tano katika mambo ambayo tunapaswa kuyatumia kwa kuyapatiza, hayataka qabla mautika, ni uhai wako kabla ya mauti yako. Waliokuwa hai jana wengine hawapo tena, lakini hata katika hizi sekunde sisi tunazungumza tuko hai, wengine wanaondoka. Mtume anasema hayataka qabla mautik, yapatize maisha yako kabla ya mauti yako. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hakuna pa kukwepa, hakuna mlango wa nyuma wa kukimbia mauti. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika ya mauti ambayo mnayakimbia, mauti yatakupateni. Hakuna njia ya nyuma, hakuna mlango wa nyuma. Hapa sio pale pa kusema kwamba unaweza kupenyeza rupia. Wasema penye udhia penyeza rupia. Kwenye mauti hakuna kupenyeza rupia, lazima kila mtu ataondoka. Kwa hivyo yatumie vizuri maisha yako. Fursa ya umri hairejewi, hakuna kurejea tena baada ya kufa. Wale watakaosema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, E Mola wangu, nirejeshe, huenda nikafanya wema katika yale niliyoyaacha. Lakini kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni maneno tu, hakuna tena fursa ya kurudi. Kwa hivyo tuhakikishe umri wetu, maisha yetu tunayatumia katika maamrisho, kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hakika ucha Mungu ndiyo azad, ndiyo zawadi, ndiyo masrufu, ndiyo matumizi ambayo yatamfaa mtu katika maisha yake ya ulimwengu huu, lakini pia ndiyo jambo litakalomfaa kila mtu katika akhera baada ya kufa. Hakuna kitu chengine kitakachokufaa isipokuwa ucha Mungu wako. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anawakubalia Allah subhanahu wa ta'ala wale waliokuwa ni wacha Mungu. Wal jannatu uiddat lilmuttaqin, na pepo imeandaliwa kwa watu waliokuwa ni wacha Mungu, haikuandaliwa kwa watu waliokuwa wanababaisha babaisha wakidhani kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni katika ulimwengu huu. Ittaqillaha kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, mche Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi kuwa na uhakika kabisa kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Anasema mshairi, idha lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, mtu ikiwa hakujivalisha guo la ucha Mungu kwa hiari yake, basi atakuwa anatembea hali ya kuwa yuko uchi. Manake utafanya mambo ya aibu. Ukiwa si mcha Mungu utafanya mambo ya aibu, utakuwa unaona haya kutembea mbele za watu. Lakini ukiwa mcha Mungu basi utakuwa huoni haya kutembea mbele za watu, kwa sababu ukiwa si mcha Mungu, katika ambao si wacha Mungu ni wale walevi ambao wanatembea wakisema maneno machafu mbele za watu, alafu baadaye akizinduka anashangaa, ni mimi nilosema maneno yale mbele za watu. Kwa hivyo anaona haya hata kutembea mbele za wale watu waliokuwa wanasema maneno yale, au anaanguka barabarani, watu wanamcheka na mambo kama hayo. Kwa hivyo tushikamane na ucha Mungu, tushikamane na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuokoke katika maisha haya ya dunia, tuishi kwa salama na wema, na tuondoke katika ulimwengu huu kwa amani. Allah subhanahu wa ta'ala atupokee katika waliokuwa ni wacha Mungu. Vijana, tuutumieni vizuri umri wetu wa ujana, kwa kuwa ni fursa ambayo haiwezi kurejea tena. Wazee wote hawa tunaowaona hapa wanatamani lau warejee katika ujana, lakini hiyo fursa hakuna tena. Wazee unaowaona wamekaa juu ya viti wanatamani lau wangerudi katika ujana wakawa wanakaa chini kama wanavyokaa wengine, lakini fursa hakuna tena, imeshapita. Kwa hivyo leo ukiwa unaweza kukaa hapo chini, ujue kwamba hiyo ni neema, ipatize, itumie vizuri. Lakini tuitumieni afya yetu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Tuzitumie mali zetu, tuzitoe katika mambo aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanfiqu min mali llahi alladhi ataakum bih, toeni katika mali za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekupeni. Usifikirie kwamba kufanya ubakhili ndiyo kuhifadhi mali, unajitia hasara mwenyewe, kwa sababu ubakhili wenyewe ni maasi. Ile kufanya ubakhili wenyewe ni maasi. Kwa hivyo, alafu ukija ukiondoka na mali yako uliopewa, kama ni mtihani hukuitumia katika yaliyokuwa amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza hija na kutoa zaka na mambo mengine, itakuwa mtu ameondoka katika hasara kubwa. Allah situjalie kuwa miongoni mwa hao. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabih, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.